Karibuni sana. Basi mnaweza kuleta maneno yenu.
Sisi tuseme asante kwa ukarimu, lakini ili tuokoe muda tumekuja kuhusiana na lile jambo letu la kuja kumwomba Mungu. Kama tulivyozungumza kwenye simu kwamba itafika siku fulani tutakuja, na leo ndio tumekuja. Lengo letu la kuja kumwomba Mungu au kufanya nusra.
Naweza kusema alhamdulillah, jambo jema. Na mimi jambo ambalo pia nimefurahi kusikia kutoka kwenu. Basi ningependa kumjua kwanza bwana harusi mwenyewe yupi hapa?
Huyu.
Huyu ndio bwana harusi mwenyewe.
Huyu. Huyu mwenyewe.
Huyu.
Huyu.
Kwa kuwa sifanani kwa bwana harusi au vipi?
Sina maana hiyo mzee mwenzangu.
Au na ni mzee?
Tulia, unaharibu.
Naharibu nini? Naharibu kitu gani? Sifanani mimi kwa bwana harusi. Edi Rashid. Haya yanitamia mzee kwa kuwa kaniona nina asili ya punda. Eh? Kitu gani kilichokufanya mimi ukaniita mzee? Kama kuja kumtaka mwanao na kuja nitaka ninafuata sheria. Au kwa sababu ya mavazi?
Rashidi, mimi nakuheshimu sana. Na huyu alivyokuwa amekuja mwanzo hapa ametulia, nikajua mtu mzee mwenzangu wa at least tunaweza tukakaa tukazungumza mambo ya maana.
Mie si mtu nzima. Unisikia? Mie si mtu nzima. Mie ni kijana kuliko hao unavyoona vijana. Usishitushe mavazi. Kama ingalikuwa ninakuja hapa na suruali makalioni hapa, wewe ungalinipa mwanao.
Yaani bora angekuwepo huyu barobaro na mwenzie, lakini sio wewe. Wewe kitu kizima siwezi kumpa binti yangu. Yaani wewe nikupe binti yangu aende akakufia uko na umri huo, baada ya kukaa ukalia vituko vyako uje kukaa kuja kuwa na binti yangu.
Mie si mtu nzima, mie ni kijana kama nyie. Mie ni kijana kama, hebu niacha.
Tena sikiza nikwambie, subiri kwanza. Rashid, nakuheshimu sana na wewe kijana hapo unafanya uko vizuri sana hapa mtaani kwetu. Sasa kuniletea vitu vizima kama hivi ambavyo havina adabu, havina akili, naomba sasa hivi mchanganye miguu yenu nje.
Mimi nilipokuja Rashid ninakwambia sasa, hii familia hii yajiona. Hii familia hii wana roho mbaya. Walinga tu kwa sababu Mwenyezi Mungu awaruzuku, lakini mimi sina utu uzima kusema mimi ninyime mwana wao. Nakwambia, sikushanikataa mie mume mie. Mwanao apatapo mume na usinigune. Unisikia, usinigune.
Wewe usije wewe kizee wewe, usije ukamwongelea vibaya.
Mzee babako.
Halo, nisamee mimi.
Mkoma.
Yaani nisamee mimi, wacha twende alafu nitakutafuta kwa muda mwingine. Jamani, samahani sana.
Kwani wewe Rashidi, kwani waomba msamaha wa nini? Wewe waomba msamaha wa nini? Waomba msamaha wa nini? Hii si familia yako hapo hii. Nakwambia mapema, wewe utaozewa ntungule ndani wewe.